Valentine Cherop. Yes.
Asante sana Valentine. Just sit. It's okay. Kwanza mimi nawakaribisha nyote, hamjambo? Mambo? Woza? Nyinyi mtanichanganya. Sasa huyu mrembo Valentine ameniuliza vile nilikuwa nafanya hiyo biashara pale kwenye railway crossing. Sio kila siku ambaye unapata mteja wa kununua kuku yako, na saa zingine inabidi unarudi nyumbani na ile kuku ulikuwa umekuja kuuza. Of course, kama hujapata bei ambayo inatoshana na ile kuku ulikuwa umelete, huwezi kuuza kwa bei ya hasara. Unarudi naye nyumbani, lakini you don't give up. Unaenda unajipanga tena, unatafuta another day yenye iko soko mzuri, unarudi tena, unalisha ile kuku yako vizuri, alafu unarudia kwa soko, kwa sababu biashara ni kujituma. Na kila mmoja wetu hapa leo, vile mmesikia waziri amesema, kila mmoja wenu hapa ataondoka na pesa yake kwa simu yake. Na ningependa kusema mambo mawili ya muhimu. Mimi kama kilomita 18 hivi kutoka hapa, nilikuwa mfanyabiashara hapo as a young person. Na kuku siku hiyo ilikuwa inauzwa kati ya 11 shillings and 15 shillings. Leo nafikiri imefika karibu 1000. Si namna hiyo? Lakini wakati huo tulikuwa na challenge kama hii ya kwamba kupata pesa ya kuendesha biashara hiyo ni kazi ngumu, na sio huwezi kukopa kwa bank, huwezi kukopa kwa jirani, kwa sababu sio watu wote wanaweza kukuamini. Ndio mimi wakati nilichaguliwa mbunge kwa mapenzi ya Mungu, nikaanza kufikiria, how do we support people who have no access to credit, either in a bank, in a financial institution, or from families or friends. Ndio mara ya kwanza, kwa sababu wacha niwapatie story kidogo. Pale Maili 9, many of you watu wa kutoka Kitale mlipitia pale roundabout hapo Maili 9. Watu wa kutoka Kitale, watu wa kutoka Lodwar, wale mlitoka hiyo sehemu kule yote, Uasin Gishu the other side. Pale Maili 9 kuna soko pale. Na kulikuwa na jamaa ako na 10,000. Anakuja hapo asubuhi, anampatia na kupatia shilingi 500. Unanunua mahindi chamusha, unanunua mandazi hapo, unanunua nini, unauza. Jioni unamrudishia 500 yake na shilingi 50 juu yake. 10%. Yaani anakulipisha riba interest ya 10% per day. Nyinyi mnanielewa? Ndio sasa tuka design Hustler Fund. Hustler Fund itakupatia shilingi 500 leo, lakini haiwezi kukucharge 10% per day, itakucharge 8% per year. That is the difference. Nyinyi mnanielewa? There is a world of a difference, kwa sababu ile ya ule Shylock mwenye ako pale, ukihesabu 10% per day, that is 3,600% per year. And that is why watu wa chini wanalipa interest ya juu kuliko corporations. Safaricom, Kenya Breweries, Kenya Airways wanalipishwa interest ya 8%. Lakini mwananchi mdogo analipa interest ya 100, 200, 300%. That is the change we wanted to make. And that is why today kwa hii mkutano hakuna mtu hana account ya Hustler Fund. I can say that. Niulize, kuna mtu hapa kweli hana account ya Hustler Fund? Si kila mtu ako na account ya Hustler Fund hapa? Hebu nione wale watu wako na account ya Hustler Fund. Kila mtu, si namna hiyo? Sijasema kama umelipa ama hujalipa, hiyo ni yako, si ndio? Lakini today in Kenya, any citizen, kila mwananchi yeyote, you can wake up one morning kwa simu yako and you can borrow money without knowing anybody anywhere, and you can be able to borrow money and go forward. Na ile amount utaweza kukopa inakutegemea wewe. The amount utakopa inakutegemea. Kama wewe ni mtu wa kukopa na kulipa, utapata zaidi. Kuna watu leo wanakopa kwa Hustler Fund 150,000 shillings. Wanakopa kwa Hustler Fund. Interest ya 8% per year. That is their choice. Lakini leo tumefika hapa kwa sababu beyond Hustler Fund pia tumetambua ya kwamba kuna vijana wengi pengine hawajasoma sana, but they are the young people of our country. Pengine hawana skills, hawajaenda course yoyote, lakini ni watu ambao ni wa bidii na ni watu wa kujituma. Na tukasema we want to make this process of identification transparent and accountable. Ndio tukasema sio MCA atapendekeza, sio chief atapendekeza, sio mbunge ama governor atapendekeza mtu wa kupata hii pesa. Kila mtu atajituma kwa simu. Mimi nataka niwaulize hapa, kuna mtu hapa alikuwa recommended na mtu yeyote? Were you recommended ama ulijiapplyia mwenyewe? Si uliapply kwa simu mwenyewe? Ama mbona hamsemi vizuri? Muliapply wenyewe ama kila mtu alijiapply wenyewe? Hebu nione kila mtu mwenye ali apply. Yes, si ndio? Hatukumwambia chief atutafutie mtu, hatukumwambia MCA ama mbunge, kwa sababu we wanted to make it transparent. Hatukutaka patronage, ati mtu anasema huyu ni rafiki yangu, huyu ni jirani yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni relative yangu, huyu ni voter yangu. No, we wanted to make it transparent so that every young person has an opportunity. And that is why tuko hapa leo, na kila mmoja wenu hapa ni mtu wa kujituma. Ulienda kwa simu, ukajiandikisha, ukafuata taratibu ile ilisemekana, ukaitwa kwa training, ukajituma, ukakuja kwa training, ukaambiwa tarehe fulani kuja Eldoret, utakuja kukutana na mkutano kubwa ambaye rais atakuweko. Ndio mko hapa saa hii, ama si mmejituma kufika hapo? That is how we want to take Kenya to the next level.
Every citizen, kila mmoja wetu, vile PS wetu alisema hapa, there are rights and there are responsibilities. Wewe ujue ya kwamba kama kuna mpango lazima ujitume, ufuate taratibu ile imewekwa. Ndio leo tumefika hapa. Mimi nataka niwaeleze, nyinyi mtaenda kwa biashara, mta expand biashara kama my sister Valentine amesema, yake ya kuku, ingine biashara ya saloon, ingine biashara ya kilimo. There will be disappointments along the way. I want to encourage you. If you want an inspiration that it is possible to make it from a small business, I am standing here as a testimony that it is possible. Nyie mnanielewa? Kwa hivyo, my dear sister Valentine, if you get a small setback in business, it is an opportunity to reset and to move even further. So, mjipange vizuri namna hiyo. I'm going to talk about the other things when I get an opportunity to talk to you. Asanteni sana.
Thank you. Thank you, Your Excellency. Makofi tena. Sasa niko karibu kumalizia. Ningependa tu again, once again, Your Excellency, thank you because they needed that encouragement. A lot of time unajaribu tena biashara inaanguka, una give up. And I think that was really powerful. Tumpigie tena makofi. PS Fikirini, when we rolled out this program here in North Rift, over 80,000 young people applied for this program. Na leo tuko tuna just about almost 10,000 peke yao ndio wale wataweza kufaidika katika hii program. Tuambie, what are some of the plans especially in your department yenye utafanya, kwa sababu walijitokeza wakasema as we want to create jobs, we don't want to be job seekers. Sasa mikakati gani ambayo unawapangia?
Thank you so much. Kitu cha kwanza, the youth agenda is cross-cutting across government. In fact, I dare say that among the many components in our governance structure, it is the youth agenda which is not limited to any tier of governance. It is as present in the county government and as present in the national government. That is why we have a philosophy as a State Department and a ministry that there is no county youth and the national government youth. We have a Kenyan youth who deserves to get services from either tiers of governance. To that extent, in the whole of government approach, I think there are many, many other interventions. It is true that the NYOTA response for the business support program was overwhelming. About 2 million young people applied to get this grant so that they could do business. But of course, we have a target of a certain number. For the majority who did not get an opportunity in this, I know there are two types of people. One, within this criteria, for those who did not go beyond Form 4, I know a majority of them also did not, in one or the other, get an opportunity to be picked for this. And also, part of the 2 million are many young people who are graduates, who by default and by the set criteria also did not qualify. So the government has many, many interventions. One, from the stimulus funds that His Excellency the President has just talked about. One, the Hustler Fund, which is up for grabs by the young people also across board. And it is also as digital as NYOTA. So you can also get an opportunity to apply from the comfort of your region. Secondly, we have the Youth Fund, which is also implementing a presidential directive to help the young people who want to get an opportunity to work in the labor mobility program. And an impressive bigger number of young people from the country today have attached themselves in the diaspora, and they are doing a lot in different sets of contracts which are sought through the governance structures, through the Ministry of Labor and of course diaspora. We also have Uwezo Fund. We also have Women Trust Fund, which is also available for many.